Zangu Boni Musambi na waishara hii leo ni Ann Wangechi, nami ni msomaji wako Sarafina Robi. Pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBC Channel 1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa bunge la Seneti limejadili na kupitisha mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka 2020, yani BBI, bila kufanyia marekebisho. Wakati wa kikao cha seneti leo alasiri, mswada huo ulipitishwa kwa kura 51 dhidi ya 12, huku seneta mmoja akikosa kupiga kura yake. Spika wa seneti Kenneth Lusaka alikatalia mbali maombi ya baadhi ya maseneta kutaka kurekebisha vifungu kadhaa vya mswada huo. Hatua hiyo sasa inatoa fursa kwa kura ya maamuzi kuandaliwa baada ya bunge la kitaifa kupitisha mswada huo siku ya Alhamisi juma lililopita.
Senator Orengo James.
Madam Speaker, I vote yes.
On behalf of the urban poor who deserve more resources, hence 40 billion for Nairobi, I vote yes.
My party ODM that believes in devolution, peace and prosperity of this country, I vote yes.
Madam Speaker, for the benefit of women in this Republic of Kenya, for this Constitution, and on my behalf, I want to say that I vote yes.
Madam Speaker, on behalf of the people of Samburu, who will lose 1.3 billion when this bill passes, I vote no.
Will be needed to support new institutions which are being created by BBI, and therefore I vote no.
Madam Speaker, on behalf of the people of Kericho, we say no to this attempt at mutilation of our constitution.
We now have the results of the vote, and I request that the two members please take seats as we announce the results of the vote, how you have voted for BBI. Honorable Senators, the ayes 51, the nays 12, abstention 1. The ayes have it.